Hawa wasagaji wanasema kwamba shida ambayo wanapitia sasa ni kwamba wameamrishwa ama wameweza kupewa notisi waweze kutoka katika kwenye store hii ama ghala hili ukipenda, kwani wanasema wameambiwa waondoke kuanzia hapo kesho, na wao ghala kama hili la mwenye ananunua anaweka mahindi yake hapa Mwanahamisi linachukua mahindi takriban kama magunia 25,000, na wanasema inakadhabisha, kwani kuna kampuni mbili tu peke yake za kusaga unga katika taifa hili ambao wananunua mahindi kutoka kwa ukulima katika kaunti ya Uasin Gishu, na wanasema wao wataathirika kibiashara, na pia wale wakulima pia wanaendelea kuteseka, kwani hakuna ile halmashauri ya nafaka na mazao haijaanza kununua mahindi vile serikali ilisema mwaka jana. Kwa hivyo wanasema wao waweze kupewa muda wa kuendelea kununua nafaka hizi na kuweka katika pengine ghala hili. Nizungumze na mmoja wawili Mwanahamisi waweze kutueleza pengine ni nini hasa ambacho kinaendelea na pengine hii serikali kuwapewa notisi ya kuondoka inawaadhiri kivipi kibiashara.
Mimi kwa majina naitwa Vaifa Kiwaye, ni mfanyakazi wa Kitui Flour Mills Mombasa. Niko hapa kwa niaba ya kununua mahindi na wenzangu. Sisi kila mwaka tunakuja hapa kununua mahindi na tunanunua mahindi mingi sana, na hatununui kuweka, tunanunua tukisafirisha, kwa sababu sisi ni wasagaji. Tunanunua hapa tunapeleka Mombasa, Mombasa inasagwa. Sisi tukiwa hapa tunasaidia wakulima wengi sana, wadogo wadogo na wakubwa wakubwa, na tunanunua mahindi mingi, hatununui mahindi kidogo, na tunasaidia watu wadogo mpaka wa Probox, mpaka wa pickups, mpaka gunia 10, mpaka gunia 5. Na kitu kizuri zaidi ni kuwa sisi mkulima akimwaga mahindi yake ikifika saa 7 kila mkulima ameshapata pesa zake, ameenda nyumbani. Saa hii tunasikitika wakisema watufungie, wametuambia tu jana ili kesho tutoke. Tukitoka hapa, hawa wakulima wadogo wadogo na wafanyabiashara wadogo wadogo wataenda wapi? Kwa hivyo tungeliomba kwa niaba ya hawa wakulima wadogo wadogo na wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa mastore tuachiwe, tuendelee nazo, wasitufungie kwa saa hii.